Mahali popote tusikilize, upo salama kabisa. Karibu tena kwa channel yetu ya Masifa Entertainment, Papa Masifa kutoka Uingereza. Leo ni siku nzuri sana na ni siku ya furaha sana kwangu. Ukiniuliza Papa Masifa, katika waimbaji wa nyimbo zote tu, nikutajie waimbaji watano ambao mimi na wakubali, haiwezi kapita wiki bila kusikiliza waimbaji hao, nisitakosa kumtaja Sadi Baba. Sadi Baba ni mwanamuziki kutoka pale nchini Kongo na ameachia leo kazi yake ambayo inaitwa Wetù Mwana. Kuna wengi wanaweza wakasema Wetù Mwana ni kitu gani au ni inamaanisha nini au ni ndo nini? Wetù Mwana ni mtoto wetu. Mtoto wetu, hizi ni nyimbo ambazo kwa watu ambao walizaliwa zamani na ikiwemo na mimi pia nakumbuka nyimbo hizi walikuwa wanaziimba mara nyingi wakati ya harusi au wakati zile tradition wedding. So nahisi sana, nahisi wimbo huu utafanya vizuri kwa sababu tumekuwa na tradition wedding nyingi sana, na kwa wale ambao wanasikiliza Kibembe au wanaelewa Kibembe, kwa wimbo huu ukipigwa, yani wanakwambia weto mwana taela kalokolo, weto mwana taela kamigunga. Hizo nyimbo ukizisikiliza hapo hivyo, wewe ambao umeoa wanakuambia kwamba mtoto wao ambao unamuoa wewe ujue kwamba yeye huwa aendagi huko mashambani shambani, sio mtoto mwenye anazoea mambo kama hayo. So ni wimbo mzuri sana ambao umetoka siku ya leo, na wimbo huu ameshirikiana na mwenzake yule ambaye tunaweza tukamwita hitmaker wa wimbo wa Mbiele. Ukiangalia Mbiele na ukiangalia video hii hazipishani sana kwenye uzui ya Mbiele, kwa the way walishoot na jinsi wameshoot, watu wapo wengi kwenye wimbo huu, wamechinja mbuzi, imechinjwa yani live live, kuna mtu ameolewa kweli ukiangalia kwenye video hii. So kuna mengi sana yamepitikana kwenye wimbo huu. Kama utakuwa umemisi kumuona ule Mbiele wa wimbo wa Mbiele, ukiangalia video hii utakwenda kumuona tena pia, yuko pale jikoni anafanya ya kwake. Mimi niseme tu sasa hivi naona mziki wetu au mziki ambao vijana wanaimba hususan Sadi Baba pamoja na Bernard pale Kongo umepata support ya watu wazima, wa mama. Mimi ukiangalia video jinsi inaonekana, kuona wamama kama hawa kuweza kuingia na kukubali kuonekana kwenye video wakicheza, kwa miaka yetu ya zamani ni vitu vyenye vilikuwa haviwezekani. Na nahisi watu wa Ulaya ndo hauwezi ukamuona akifanya vitu kama hivi. Wakionekana wataambiwa waseme oh, ule naye anakuaga kama yupo sawa. Lakini sisi Masifa Entertainment tunataka kukaribisha uende kutizama wimbo wa Wetù Mwana mtoto wetu, ambao ukiandika Sadi Baba kutoka pale YouTube, Sadi Baba Elongo, mimi nitakuwekea linki ya wimbo huu ambao sasa hivi una watu takriban 739 kwenye YouTube, na unajua ni muda mrefu Sadi Baba alikuwa hatoi kazi, na ndio maana unaweza kaona kama hivyo. So nakuomba wewe naye uende kuangalia. Nikiangalia hapa comment za watu wengi wanawapongeza, ni watoto wetu kuraje sana. Huyu ni nani? Fabrice Ramazani anasema hivi, watoto wetu kuraje sana. Anasema yani watoto wetu hongera sana, Mungu azidi Mungu atasaidia, utaenda mbele the boss. Unajua sasa hivi sisi tunasema hawa vijana wanawakilisha lugha ya Kibembe, wanapeleka lugha ya Kibembe kwenye international, kwenye worldwide. So wamefanya vizuri sana, ndio maana tunawasifia. Hatuwasifii kwa sababu hawajafanya kazi, na sasa hivi tunaona kama kazi za Kibembe nazo zinakwenda. Ukiangalia Mbiele, ukiangalia viewers numbers, tunaongelea numbers. So mimi nisikuchoshe, nikukaribishe kwenda kutazama wimbo huu na kuwekea link hapa chini. Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Kama ndio mara ya kwanza kuingia kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, tafadhali ningekuomba uweze kubonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata yote ambayo itakujia kupitia hapa hapa Masifa Entertainment. Iwe to mwana taela kalokolo.
Dedicace on the beat.
F Benga Medias. Benga Medias.